Mradi huu wenye thamani ya shilingi milioni 626, mradi unatoa huduma kwa wananchi wapatao 5356 wakiwemo wazee 44 wasiojiweza wanapatiwa huduma ya maji bure bila kuchangia gharama za uendeshaji na utoaji huduma, na kusogeza huduma ya maji karibu na makazi. Hadi sasa zaidi ya kaya 70 zimeunganishwa na huduma ya maji safi majumbani, na maombi mapya yanaendelea kupokelewa kadri wananchi wanavyojipanga kulingana na upatikanaji wa fedha kupitia shughuli zao za kiuchumi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, matarajio yetu ni kuendelea kuwapatia wananchi huduma bora na endelevu, pamoja na kupanua miundombinu ya maji, kuongeza vyanzo vipya kulingana na ongezeko la watu na mahitaji.
Mradi huu ulizinduliwa mwaka jana na kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu yetu Abdalla Kaimu Shaibu, ambao yeye baada ya kuzindua mwaka huu tukafanya uendelevu ambapo wananchi 77 wamevuta maji majumbani mwao, lakini pia zimeongezwa DP pamoja na kupanda miti katika eneo la chanzo pamoja na eneo hili la tanki.
Nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote tuendelee kutunza mazingira, lakini tuendelee kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais za kutunza mazingira, ambaye amekuwa ni kinara wa kuhakikisha mazingira yanabaki yakiwa salama.
Wakati tukiendelea kupitia nyaraka, pia tumeona wenzetu wa RUWASA wametekeleza agizo na matakwa ya serikali ya kupitisha zabuni ya utekelezaji wa mradi huu kwenye mfumo wa kidigitali wa manunuzi ambao unasimamiwa na wenzetu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma kwa maana ya PPRA. Ni mfumo ambao umeleta uwazi mkubwa sana katika ugawaji wa zabuni hizi, kwa sababu yalikuwa yapo malalamiko yanayotokana na hisia ya kwamba kuna watu wanaopendelewa katika ugawaji wa zabuni hizi. Lakini kupitia mfumo ni kwamba wazabuni wanaomba wenyewe kwenye mfumo moja kwa moja, na mfumo wenyewe ndio unachakata mwenye sifa na asiyekuwa na sifa, na mzabuni mwenyewe anaona moja kwa moja kama atakuwa hajakidhi vigezo hivi. Na namna hiyo ndio udhibiti wa manunuzi ya umma jinsi ambavyo unafanyika.
Kwa tunatembea kwa umbali mrefu sana kutafuta maji. Naishukuru kwa mikono yote miwili, sababu serikali yetu imefanya jambo moja kubwa sana.
Mradi huu kama huu mradi utatusaidia sana kwa sababu ndo mradi mpya. Mwanzo kabisa ilikuwa tunatembea, naweza tukaenda hata masaa 2 au 3 ndo tunaenda kuyachota kule hivi. Ila sasa hivi tunafaidika tu tuseme kwa ujumla.
Ninaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kutupatia mradi wa maji. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Maji tulikuwa tunatembea umbali wa masaa 3 tunayatafuta maji, lakini kwa wakati huu maji tunayapata karibu. Kwa maana hiyo mimi ninaishukuru sana serikali iendelee kutusaidia zaidi. Hata hapa bado tunahitaji maji yaongezeke na yajae.